Chao. Chao, unajua mimi jinsi gani ninavyokuheshimu. Alafu isitoshe namheshimu sana mama yako. Endapo siku akija kujua, hivi unafikiri mama yako mimi atanichukulia vipi? Oho.
Nakupenda sana.
Chao. Chao, ngoja kwanza Chao. Unajua Chao, mimi kila siku nakwambia na mimi mwenyewe Chao, ukweli wangu mimi unaujua. Wewe unajua mimi jinsi gani ninavyompenda Mwenda. Na mwenyewe si unajua? Na kama Chao mimi siwezi, yani siwezi kumsaliti Mwenda. Yaani siwezi. Samahani kwa hilo Chao. Siwezi kumsaliti mtu ambaye mimi.
Yaani hapo Mkude hapo. Hapo hiyo mimi nakuacha isigusa hata kidogo.
Unajua mama yako yule tata kitu.
Ah.
Unavipata?
Gari gani ni kosa na mbona sijaosha mwanangu.
Sasa mmoja osha, sasa kwa unaosha hapo unailipua mama mimi namjua mwenyewe.
Ah. Sasa unaona hapo? Unaona kama ulivyoosha pale? Ingekuwa ni mimi hapo na hadi kazi kidogo na tishiwa kufukuzwa mwanangu.
Yategemea bosi wengine anataka mwanangu.
Sasa mwanangu ndio hivyo.
Sasa nikwambie kitu. Unajua hizi kazi kila mtu na mtu wake.
Kweli kweli.
Unaelewa? Sasa kuna vitu vya mimi unakumbuka ile gari yule mzee? Mimi nikiosha sasa nioshaje ile gari? Naambia bado sijaosha.
Sema wewe unapenda kazi ngumu ngumu kuniachaga mimi bwana. Hata hivyo bwana wanioneaga muda mwingine. Wa simu yako naita huko.
Bwana, nani tena?
Sasa hapa nakusubiri wewe mwenyewe urudi hapa. Mimi sigusi mwanangu. Oho.
Halo.
Shabia kazi zangu nimemaliza. Yaani mwanangu hapa sigusi hapo, ongea na simu maliza uje ufanye kazi.
Wewe babu.
Shabia kazi zile shachoka mwanangu.
Babu nimepigiwa simu babu, chapu na wahi babu, nimesema naelekea.
Sasa kwa nani kapiga?
Mimi narudi mshabu nishikie tu mara moja.
Ah, ameshachoka bwana. Sema nini? Au sikie nimeshavuka ratiba zangu kama vipi nipe buku mbili.
Hapo mbili.
Eh.
Basi mimi nipate.
Ah, fresh mwanangu, sema sio fresh mwanangu. Mimi mambo mengi mwanangu.
Karibu. Karibu kae. Vipi?
Siamini kama na maisha mazuri kama hivi.
Shit. Mwenda. Sasa nao matajiri nao wasemeje?
Mkude, kila mja huhesabu kile alichokuwa nacho. Kwa maisha ya kijijini tuliotokea na hivi, kikulu umejitahidi. Umejitahidi sana mpenzi wangu.
Okay.
Chao.
Mkude, naona una furaha sasa.
Chao, lazima niwe na furaha. Alafu isitoshe.
Unatambua toka umeanza kufika kwenye hii nyumba hapa, umekuwa ukiniumiza moyo wangu sana. Umeona haitoshi, umeamua kwenda kumleta mpenzi wako, si ndio?
Lakini Chao, kama nilivyokuambia, wewe ni msichana mzuri, alafu isitoshe kwamba utampata tu anayekupenda. Na msingi kwamba inabidi uwe na subira.
Ni sawa na ni haki yako pia. Unafahamu kama unanifanyia kitu ambacho si kizuri kwangu, unasababisha kutoa uhai wangu. Ni mwanaume wa pekee mwenye thamani kubwa sana kwangu. Kwa umeamua kufanya hivyo, si ndio?
Kumbuka mimi nakuchukulia kama dada yangu. Alafu isitoshe wewe utampata tu ambaye unampenda naye atakupenda. Inabidi kwamba uwe na subira tu.
Na hiyo ndo sababu ambayo itakayenifanya niendelee kufuata taratibu, sio? Amna shida.
Oh yeah, yeah. Oh la la.
Kila la heri. Awatake maisha mema.
Mapenzi yananiumiza moyo, yanatesa. Oh. Najuta kukupenda sana, ndo tatizo, moyo wangu umeugawanya, machozi yananitoka kwa ajili yako wewe. Kwa nini siwezi kukulaumu, jua hujanipenda, moyo wangu umenisaliti, nakupenda nisipopendwa. Haya we, haya we, haya we, haya.
Hivi Mwenda,
Ndani kuna joto.
sasa wewe nani ukwambia Dar es Salaam kuna baridi?
Sasa kule shamba kule ukikaa kuna mti pale una mpaka.
Basi watu wakae pale kwenye mkeka.
Sawa. Basi bana, Mzee Madobe alikuja akaongea na shangazi. Shangazi akamkubalia. Ila alivyonishirikisha mimi, mimi nikamwambia shangazi siko tayari kuolewa na mzee Madobe. Shangazi aliwaka, aliongea, alifoka, alinilani. Hey, nikamwambia hata sijali. Nikaondoka zangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba unajua kuja huku umetoroka?
Ndiyo nimetoroka. Yaani mimi naona yule mzee yule mbabu kama yule anaeke mimi yeye nataka. Hey, Ishege mimi nimetoka zangu mimi nimekuja huku mjini nakaa shamba nafanya nini? Huko naona wananitafuta, wananitaka. Hey. Atajua wenyewe ba mimi nimeshatoroka, nimeshakuja huku na sirudi tena. Au nipata mimi je huku. Sasa. Angeniona yule mzee Madobe yule. Sasa hivi sijui na watoto wangapi sijui.
Unaona sasa? Umesema mwenyewe kwamba unataka chips mayai. Na nimekununulia, lakini angalia sasa hivi ziko wapi sasa? Ndio maana nakwambia kama vipi basi tungeenda tu hospitali. Eh? Ni kwa nini lakini? Twende hospitali mama. Wakati mtu unaumwa, kumbe mtu umekaa umezidiwa.
Mimi siwezi kujua kitu gani ambacho wewe kinakusibu na kitu gani ambacho wewe kinakuuma.